Mwandishi kafika kitambo.
Mimi naitwa Mbaraka Awadh. Wakati tulikuwa kwenye gari ndo tunatoka sasa, tunaelekea mission, wengine wanaenda maofisini, makazini. Mara tukasikia mlio kama wa pancha, tairi kama imebasti. Buf. Sasa kuangalia wote nyuma katika engine, tukawa tunaona moshi unafoka. Baada ya ule moshi tukaona kawaida labda tairi imebasti. Sasa watu waliokuwa pembeni ndo wakawa wanapiga kelele, jamani moto unawaka, shukeni. Ndio pale ambapo watu wote tukaanza kushuka ili tukakaa pembeni, na kweli tukaona moto unawaka na ukaanza kuzidi kuzidi. Wakajitahidi sana kuzima na fire extinguisher lakini haikusaidia. Baadaye ikazidi sana, walijitahidi sana kuzima, dakika ya mwisho ndo fire ilipokuja ndo imeweza kuzima moto. Na sasa hivi kidogo tunashukuru na watu wote tuko salama.
Nilikuwa niko pembeni ya kituo cha kwenye mataa ya Magomeni. Wakati gari inatokea juu huku, tukawa tunaona moto unashuka chini. Ilitoa moshi mkali sana. Tukawa tunaona moto unashuka chini, tukamsimamisha dereva, dereva akasimama. Katika kusimama tukamwambia bwana, gari inawaka moto chini. Dereva akateremka na fire extinguisher, kajaribu kuzima moto, imeshindikana. Tukamwambia piga simu fire ije, bado akawa bado yuko na state ya kuzima moto. Watu wengine wakatokea pembeni na fire extinguisher, wamezima moto, moto haukukubali kuzima. Ndio mpaka fire ikaja ndio ikazima moto. Lakini kama angewahi kupiga simu kwenye fire, ingewahi na moto ungezima wote.
Katika kufika Kimara hapo tukasogea sogea mpaka na nino hapo Manzese, tunafika hapa pancha, tairi kapiga pancha, watu wote gari imepiga pancha, imepiga pancha. Dereva kuangalia akatoa fire extinguisher, tukaanza kuzima gari, kuzima, watu shukeni, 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 ndio watu kushuka. Gari zingine zikatusaidia kutoa fire extinguisher. Mwisho wa siku ndo ikapigiwa simu ikaja fire na imesaidia kuzima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, imetusaidia, imezima gari. Ndio hiyo, watu wote tumetoka salama salimini, tunamshukuru Allah, na hili jambo ndio hivyo lilivyotokea.
Abane huko sasa.